Kama msaada, sio kwa ajili ya kuanza kugawiwa. Naomba nirudie tena sasa hivi. Hii dawa tumeipokea kama msaada, sio kwa ajili ya kuanza kugawiwa sasa hivi itumike kwa wananchi. Naomba hiyo message ieleweke kwa wananchi na wanahabari wote. Dawa hii tumeipokea kama zawadi kwa ajili sasa tufanye mambo mawili makubwa kama serikali. Moja ni kufanya utafiti kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ambao utatuonyesha kama hii dawa ni salama. Yaani hii dawa ambayo tumeizungumzia sasa hivi ya kutibu kama iko salama, yaani safety, na kama haina madhara kwa wananchi wetu. Wenzetu wa Madagascar wameshaitest wakajiridhisha kwamba iko salama, na ndio maana wakaanza kuitumia. Lakini kama sera yetu ilivyo, donation yoyote inapoingia nchini lazima pia tuipime. Kwa hilo ndio kwa la kwanza. La pili, tutafanya utafiti wa kuangalia ubora wa hii dawa kwa ajili ya kutibu au kupunguza makali ya COVID-19. Hiyo itakuwa phase baada ya kuwa tumejiridhisha kwamba hii dawa ina usalama unaotakiwa kwa wananchi wetu. Sasa katika huo utafiti ambao kwa Kiingereza tunaita clinical trials, Mheshimiwa Mkurugenzi wa NIMR atakuja elezee zaidi. Tumepanga kuwa na makundi matatu ya wagonjwa. Makundi matatu ya wagonjwa kwa hiari yao. Kwanza kutakuwa na kundi ambalo litapata tiba ya dawa ambazo zinatolewa sasa hivi ambazo ni za kusapoti, sio kwa ajili ya kutibu ugonjwa, ni kwa ajili ya kusapoti tiba. Lakini kutakuwa na kundi la pili litapata hiyo hiyo dawa pia inayoendelea kutolewa sasa hivi kwenye hospitali zetu, lakini pia litapata hii dawa sasa on top ya hiyo dawa ya kawaida iliyotoka Madagascar ambayo inaitwa Tambavi au CVO kwa jina jingine ambalo wanatumia kule. Lakini kundi la tatu litakuwa ni wagonjwa ambao wataendelea kutumia hiyo dawa inayotibiwa sasa hivi kwenye mahospitali yetu, lakini pia wataongezewa dawa ambayo tuko nayo sisi pia NIMR wameshaitengeneza na ikaonyesha kwamba haina madhara, imeshatestiwa safety. Kwa hiyo utafiti tayari hii ni salama, lakini sasa wataka kuangalia ubora wake, inaitwa NIMCAF. Kwa hiyo tutakuwa na makundi matatu. Kwa hiyo wote haya makundi matatu wagonjwa wataendelea kupata dawa wanazotibiwa sasa hivi, lakini wataongezewa kundi la kwanza hii, kundi jingine hii, na kundi jingine watabaki na ile dawa nayo, ili kwa ajili ya kukompea baadaye mwisho wa siku tuseme kwamba ni dawa ipi imefanya vizuri zaidi katika haya makundi matatu. Sasa baada ya hapo ndipo ambapo tunaweza tukaona sasa kwa ushahidi wa kisayansi kwamba ubora wa hii dawa uko katika level gani, na maamuzi yatafanyika kulingana na utafiti huo baada ya kuwa umekamilika. Kwa hiyo hilo ndio ningependa wananchi waelewe. Serikali haiwezi kupokea vitu tu hivi hivi. Serikali inapokea, lazima ijiridhishe usalama wa kitu na kama kile kitu kina faida kwa wananchi. Kwa hiyo tuko makini na hatupo hapa kufanya mambo kiholela. Ni lazima professionalism na utaalamu ufuatwe kulingana na taratibu zetu za nchi na za kimataifa. Lakini pia niseme kwamba serikali yetu inafanya juhudi nyingi katika kushirikiana na mataifa mengine. Ukiachana na nchi ya Madagascar, serikali pia inafuatilia tiba zingine ambazo zinaendelea katika nchi mbalimbali. Nchi yetu inafanya juhudi za, sio kwamba kama wale wajaribu wengine kupotosha kwamba tunajaribu kujitenga, sio kweli. Hatuwezi kujitenga na mataifa mengine katika hizi juhudi za kukabiliana na corona. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri jana alifafanua sana jinsi ya ushiriki wa Tanzania katika SADC katika kuongoza vita dhidi ya corona.
Sasa tuko wazi kwa nchi yoyote ile ambayo itakuwa tayari kushirikiana sisi katika utafiti wowote wa dawa ambayo inaweza ikasaidia wananchi wetu, tutashiriki na hatutajitenga katika hilo swala. Mfano, sasa hivi tunafuatilia dawa ambayo inaitwa Remdesivir ambayo ni antiviral, na Marekani tayari imeshaonyesha mafanikio kiasi fulani cha kutibu ugonjwa. Tunafuatilia na atakapofika muda wake na yenyewe inaweza ikafanyiwa pia utafiti kwanza kabla ya kuanza kutumika kwa wananchi. Kwa hiyo naomba tuko tayari kwa dunia yoyote ya kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu, lakini lazima tujiridhishe ubora na usalama wa hizi dawa. Lakini vile vile niendelee kuwasihi wananchi. Haya ni matumaini kwamba angalau sasa hivi katika vita ya corona kuna dawa zimeanza kuibuka ambazo zinaonyesha kwamba zinaweza zikasaidia wananchi. Mwanzoni wakati ugonjwa unaingia tulikuwa hata hizo dawa hatuna. Tulikuwa tunazungumzia kujikinga. Sasa nisisitize kwamba pamoja na hizi taarifa zilizopo za dawa mbalimbali za ndani ya nchi kama hii, nje ya nchi kama Madagascar, kutoka Marekani na nchi zingine Ulaya na China, wananchi waendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na corona. Naomba hilo pia wanahabari mnisaidie. Hii taarifa isije katafasiriwa kwamba watu waache kunawa mikono. Hapana, waendelee kunawa mikono kwa usahihi, waendelee kufuata masharti ya kutokwenda kwenye misongamano mikubwa, waendelee kuachana umbali wa mita 1 au zaidi wanapotembea au kukutana, na waendelee kuvaa maski. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi tuongeze kasi ya kujizuia na huu ugonjwa wa corona na kuepuka mahala popote ambapo unaweza kufanya ukapata haya matatizo.